وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا.
Ya Sayyid.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا. فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم.
Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalalika wajhika wa 'azimi sultanik. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil Qasim siwa wa akhirul anbiya huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili adhimu ambalo jambo hili ni katika majambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mambo haya yamejaliwa katika ummati Muhammad kwa sababu ni umma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi ila akhir al-aya. Wa fi ba'dhi suwar, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya sura amezungumza kwamba innama ya'muru masajid Allah ila akhir aya. Na Allah akazungumza tena wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Allah amezungumza mambo haya ya watu wema hawa wanaojitolea katika kujenga misikiti.
Kawazungumza katika sura nyingi sana. Hii ya kwanza niliyosoma iko katika surati Tauba na ingine iko katika surati Nuh. Hivi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupendelea kwa kuupa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutoa sadaka zao katika kuwezesha na kuwekeza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie upana wa Uislamu jinsi ulivyo katika ulimwengu, alafu tuangalie na adiyan, dini nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika eneo hili la Goba lililopo hapa Goba, wametokea hawa ndugu zetu. Pana misikiti mingi, lakini wakaona hakuna jambo ambalo litawafaa watu, litawaendeleza katika imani na tabia nzuri, tuwawekee msikiti katika eneo hili. Pamoja na kuwa kuna misikiti mingi haigombani, misikiti haiwezi kugombana kwa sababu kila msikiti wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Jambo la misikiti ni jambo ambalo linaasisiwa sana, hasa kuwekeza katika njia hii, kwa sababu ni katika sadaqatun jaria. Idha mata ibn adama inqata amalu illa min thalath, mwanadamu anapokufa hukatika mambo yote isipokuwa vitu vitatu tu. Vitu vyenyewe kimojawapo ni sadaqatun jaria. Sadaqatun jaria ndio hiyo, kujenga misikiti kama imara, imaratul masajid, kuimarisha misikiti, kujenga kama hivi madarisi, almadaris alquraniya wal hukumia. Unapojenga shule ikiwa madaris alquran, madaris diniya au alhukumia, zikiwa madarasa za dini hizi madrasa tunasema sisi vyuo, au zikiwa mashule ya primary, hapo lazima watu watafundishana. Pakifundishwa watu watapata adabu, watapata elimu. Hii ni sadakatun jaria, bila kuangalia elimu hii ni ya dini au ya dunia. Na hapa msikitini tuangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kwenda Madina. Alihama kutoka Maka kwenda Madina, kitu cha kwanza alifika ni kuasisi msikiti. Na kuna wazee waliokuwa Madina pale wakampokea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiwepo Ayub, sahaba mmoja akiitwa Ayub al-Ansari, alikuwa ndio mwenyekiti wa wazee wa pale. Kwa hiyo mtume aliasisi kwanza msikiti, ili msikiti watu wakipata matatizo watakwenda msikitini, pakiwa pana neema wataenda msikitini, pakiwa pana shida wataenda msikitini, pana dharura yoyote patakwenda msikitini, watu tatizo lao litatatulika, kwa sababu msikiti ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwashukuru hawa ndugu zetu Yasam, hii ni shirika ambalo ni shirika ambalo liko chini ya jamaa zetu kutoka Turki. Hawa ni watu wanafanya kazi kubwa sana za kujenga misikiti na madaris. Kwa hiyo na sisi pia tunaopewa vitu hivi tuchukue mfano wa kutenda matendo mazuri kama haya ya kuweka, ya kuimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mmoja awe ni mwenye kuchangia katika jambo hili, na tupokee jambo hili kwa mikono miwili watu wa eneo hili, na tutoe ushirikiano, wakina mama kuja kufagia kila wiki, wakina baba na imamu asaidiwe, imamu asaidiwe hapa, walimu wa madrasa wasaidiwe hapa, pawe pana nuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fi buyutin adhina Allah an turfa wa yudhkara fiha ismu. Fi buyutin adhina Allah. Hizi ni misikiti ndio hiyo. Katika nyumba hutajwa Mungu. An turfa wa yudhkara fiha ismu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Kazi yake ni nini? Wa iqami salat wa ita'i zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hii ndio kazi ya misikiti na ndio kazi ya Uislamu. Uislamu hatujaambiwa tukae makundi tupate hasadi, la, tutaje Mwenyezi Mungu kwa ukweli wa kumtaja, na tutoe shukurani kwa ndugu zetu hawa Yasam na chini ya kiongozi wetu Sheikh Said. Sheikh Said maarufu wa kibao, huyu ni mimi sisemi chochote mbele yake kwa sababu huyu ni mtoto wa shekhe, huyu ni mjukuu wa shekhe wangu. Kwa Kwa hiyo hii ninafanya ni amri mimi. Hii ni amri. Huyu mnavyomuona Shekhe alionisomesha mimi, Shekhe Muhammad Ali Al-Buhur, ni babu yake huyu Sheikh Kibao. Na mimi nimesoma kwa Sheikh Hemed bin Juma bin Hemedi, pia kanisomesha, na huyu ndio babu yake. Kwa hiyo huyu mimi sio kama ameninyanyua shekhe, kanituma, ni amri hii kutokana na chukua wadhifa wa mashekhe, wazee wake wamenisimamia mimi mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atujalie inshallah msikiti huu uwe nuru ala nuru. Nabii Allah Ibrahim aliomba dua alipofika katika, anasema nini? Rabbi ja'al hadha balada amina, Rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Rabbi ja'al hadha balada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Haya ni maneno ambayo yamesemwa na Nabii Allah Ibrahim wakati anaiasisi katika msikiti mtukufu wa Maka. Pana mambo mengi yametokea hapa, lakini tujalie Mwenyezi Mungu ajalie ardhi hii iwe kuanzia leo tunapofungua msikiti huu iwe ni riziki inamiminika min haithu la yahtasib, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haithu la yahtasib. Ukimcha Mwenyezi Mungu, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, anayemuogopa ukimcha Mwenyezi Mungu hujalia matokeo mazuri, wa yarzuquhu min haithu la yahtasib, na Mungu atatoa riziki mahali ambapo wewe ulikuwa utarajii. Na sisi tunatarajia hapa inshallah riziki itamiminika kwa baraka ya kiongozi. Katibu wa umoja wa vijana yuko hapa, kiongozi mkubwa kabisa huyu, takiwa tumheshimu na baraka itashuka.
Tutaomba wote tutoke nje kwa ridhaa yenu ili tuonyeshe jambo ambalo kwamba ndio tunaofungua msikiti wetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah الآن ننتظر في وقت افتتاح المسجد. سنفتح المسجد، وبداية اليوم هذا المسجد ليس له اسم، ولكن سنبدأ اليوم إن شاء الله. نسمى هذا المسجد، سيسمى مسجد الفتح. هذا
Emre Türklü ve ailesi adına yaptırdığımız Fetih Mescidi.
أيضا
Emre ve Türklü ailesi. Hada
Msikiti huu na kuujenga ni Yasar Insan Yadin. Anasema hawa ndio waliosema msikiti huu uitwe Masjid Fatih. Insha Allah al-yawm sanabda wa sanaftah hadha al-masjid للشيخ Sheikh Ukasha سيفتح هذا المسجد الآن. ندخل إن شاء الله. قبل أن ندخل لابد أن تكون فيه تكبيرة، لأن ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة داعي إذا دعان. إن شاء الله الآن شيخ أوكاش سيفتح، ولكن قبل افتتاح سنبدأ بتكبيرة إن شاء الله. الشيخ anayetuongoza takbira anaitwa nani? إن شاء الله التكبير سيكون أمامنا الشيخ سليمان إمام مسجد مسسان إن شاء الله، فليتفضل مشكور.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Nashukuru alhamdulillah kwa kupewa uimamu mkuu kwa muda, lakini inshallah mambo yatakuja kukaa vizuri, tutachagua maimamu wenye elimu zao inshallah. Karibu. Shukrani.
Sawa, hili la kwanza. La pili, hapa kuna swala ambalo la sadaka la misahafu. Hili linatakikana angalizo. Misahafu lazima ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuisome misahafu hii. So misahafu hii tumepewa hapa msikitini, tumechukua, kesho tena nafungiwa maandazi. Sio hivyo ndugu zangu Waislamu. Lazima misahafu hii, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tukisome, ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili ieleweke. Kama wewe hujui kusoma inshallah, basi lazima mjukuu wako yuko madrasa mpeleke akasome kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani kwamba leo hii msikiti ni neema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kutoka mashekhe, alipokuja kutoka Maka kwenda Madina, kilicho kwanza yeye akaangalia wizara ya kuna ni msikiti mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikh Saidi vile vile alipotoka kuja Goba hakuangalia dunia, yeye akasema haiwezekani, Waislamu lazima niwekee kituo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kituo hiki ni mtihani mbele ya Allah. Leo Sheikh Saidi kashamaliza habari zake hapa, ni miongoni ambao waliotoa kama Sheikh aliposema sadaqatun jaria. Leo Sheikh Saidi anaandika thawabu kuanzia hapa, fikira zake na mawazo yake, miundombinu yake mpaka tufikia tu kama hii leo kupata ibada ya salati dhuhuri hapa. Kwa maana leo Sheikh Saidi kishamaliza, bado mimi na wewe sadaka hii nitaulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endapo msikiti kama watu hawaswali msikiti huu, sio Sheikh Saidi kishamaliza tayari. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe tuliobakia hivi sasa tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama masuulu, kwa sababu leo alhamdulillah tumejaa kama hivi mashaallah. Kesho na keshokutwa watu tunakimbiana msikitini. Hiyo ni jamani dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jamani, kutujengea chuo hichi, kituo hichi, inshallah tuwe hima hima sana, wa'tasim bihablillahi jamia wala tafarraqu. Kwa maana hatuna mengi ya kuzungumza, lakini tutambue kwamba msikiti ni nyumba ya Allah, msikiti ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana mimi na wewe tutaangaliwa matendo yetu na mali zetu, mimi na wewe inshallah. Hii zawadi hii imekuja kwa mbele yetu sisi, basi inshallah tuipokee mikono miwili inshallah. Kwa kusema haya ni machache, inshallah tupate muda, maana sasa muda umeshafikia, muda mtaakhiri sasa hivi kila mmoja yani hapa anafikiria wa shamsi ishafikia muda wake wa kutawasha. Kwa hiyo inshallah, wa hadha, salamu alaikum wal afa minkum inshallah.
Kwa majina mimi naitwa Sheikh Uthman Muhammad Uthman Muhammad Uthman, imamu mkuu wa Masjid Tambaza Upanga na ni shekhe wa kata ya Upanga Magharibi. Naitwa Uthman Muhammad Uthman, Imam Masjid Tambaza Upanga wa Sheikh Mantiki Upanga, Upanga Gharb, Upanga ya Magharibi. Na Sheikh aliyotoka sasa hivi Sheikh Pazi bin Nia bin Pazi bin Ramadhani, huyu ni shekhe wa kata ya Mbezi Juu na ni imamu mkuu wa Masjidi Muhajirina Goba, na ni shekhe anayetuongoza katika maeneo ya Goba kote. Huyu ndio shekhe tunayemtegemea. Na shekhe mkuu huyu ni katibu mkuu wa vijana wilaya ya Kinondoni. Huyu ni katibu mkuu wa vijana wilaya ya Kinondoni, Shekhe Mchadange. Shekhe Mchadange anaitwa. Kwa hiyo aenga shekhe hapo. Na hawa ndio waendeshaji wa mambo haya ya misikiti. Hawa ndio watashirikiana na imamu mkuu kujua jambo hili litakwendeje, baada ya kupata nasaha za imamu mkuu hapa Sheikh Saidi Kibao. Imamu mkuu wa msikiti huu ni Sheikh Saidi maarufu Khelef Kibao. Tunakusimika kuanzia leo kama Twarikatul Qadiria, Zawiyatul Qadiria, basi tunakupa sisi sasa wasaidizi pia tutaleta na utakuwa nao. Madhali Sheikh Pazi yupo, Sheikh Nahoda akuja hapa, lakini kiroho tunaye. Magwiji wa Goba watakuwasaidia. Mchadange yuko wa wilaya atakusaidia. Mambo mengine yote utasaidiwa, walimu wa madrasa na nini, lakini kwa sasa hivi imamu mkuu ni wewe na mambo mengine yatafuatia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Saidi Khelef Kibao, ni mkazi wa Goba Minazini, na hapa tulipo ni Goba Minazini. Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata huu msikiti ambao tutautumia kuanzia leo na tumefungua leo alhamdulillah. Msikiti huu umejengwa na kampuni ya Yasam, taasisi ya Yasam, Yasham Insania.
Sadik İnsani Yardım. Yaşam İnsani Yardım. Yardım Derneği.
Naam. Taasisi ya Yasham Insani Yardem
Yardım Derneği. Derneği.
Dernel. Msikiti huu kwa kuupata sisi wakazi wa Minazini, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalia tutakuwa tunaswali kwa karibu, kwa sababu hapa tunapokaa kuna misikiti miwili, yote ipo mwendo wa dakika 15, 10 mpaka 15, na kama mnavyojua Goba ni ina milima, kwa hiyo ukifika msikitini umechoka, umesweat, lakini alhamdulillah hii msikiti utapata karibu, na pia utapata kituo cha madrasa kwa watoto wetu. Msikiti na madrasa viko mbali pia, kwa hiyo alhamdulillah madrasa itakuwa karibu, tutajifunza, walimu watatufundisha, watafundisha watoto wetu. Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru. Asanteni sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli Müslümanlar, bizler Türkiye'den geldik. Yaşam İnsani Yardım Derneği olarak şu anda Afrika'nın Tanzanya ülkesinin Darüsselam bölgesinin Goba bölgesindeyiz. Burada bir mescit bina ettik. Emre Türklü ve ailesi adına bir mescit bina ettik. Elhamdülillah burada Saidi kardeşimiz arsayı bizlere bağışladı. Biz de burada bir 150 metrekare mescit bina ettik. 100 metrekaresi erkekler için, 50 metrekaresi kadınlar için. Emre Türklü ve ailesine buradan çok teşekkür ediyorum. Rabbim Azze ve Celle onları, bizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Afrika'dan selamlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kwa majina naitwa Ustazi Omar Mchadange, nikiwa napatikana maeneo ya Goba. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo, siku ya Jumatano, tulikuwa na jambo kubwa kabisa adhimu la ufunguzi wa msikiti wetu inshallah uitwae Almasjid Fathi hapa Goba, maarufu kwa kutiri maeneo haya. Inshallah kwa kadiri ya hafla yetu ilivyokwenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imekwenda hafla vizuri mpaka kufikia wakati huu tumemaliza shughuli yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Na watu alhamdulillah washaanza kutawanyika, kila mtu kuelekea majumbani kwake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo limetokea, ambayo tumelipata kwa kubahatika kupata msikiti alhamdulillah, kusimamiwa na Ustazi Saidi pamoja na sisi waumini pamoja na maustazi na mashehe mashehe wakata walikuwepo hapa alhamdulillah, kina Sheikh Pazi.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijalia kuweza kuhudhuria hafla hii fupi ya kuweza kutoa shukurani katika suala zima la ufunguzi wa msikiti ambao ni Masjid Fath ambao unapatikana katika eneo hili la Goba. Kwa jina naitwa Suleiman Khamis, nikitokea maeneo ya Msasani. Nimekuja katika maeneo haya kwa mwaliko kutoka kwa ndugu yangu Ustadh Umar Mchadange pamoja na al-akh Sheikh Said. Alhamdulillah, jambo limeenda vizuri, ufunguzi umeenda vizuri, watu walihudhuria mashekhe mbalimbali,